How to set up a dumpy level.
So welcome guys to Dan Survey Hub. Yeah, so today I'm going to show you how to set up a dumpy level. So my director, unaweza uonyesha hapa. Here we have this is the, tunaitanga aje hii watu wangu wa survey? Hii tunaitanga stand, si ndio? Tripod stand ndo hii. Tuko na staff ama staff reading hapa, and we have the dumpy level over here. We have the dumpy level over here. So guys, karibia karibia na mimi, karibia director. So number one, you have to open, onyeshe hapa. Unafungua hapa. Karibia my director, unafungua hapo. You must make sure umefungua hapo. Then hizi vitu you do them, you open like this, these knobs. Unainua, you open it up to kwa level yenye unaweza ona, as you can see. Then you close the knobs, as you can see. After doing so, kuja hapa, you set it according to your height, according to your height. Unaiset kulingana na height yako. So I guess for me this is my height. Director, karibia karibia, usiende mbali sana. According to me this is my height now, si mnaona? So hii kitu inakuwaga hapa chini, so hii inakuwaga hapo. You must ensure that that knob is there. Then you come over here, my director, uonyeshe. This is now the machine. This is now the machine. You must handle it carefully. Unatoa hii. How to maintain survey instrument, you must make sure umeishika vizuri. Now this is the dumpy level. Haya, karibieni sasa. So kuna kuwaga na hii knob, hii tunaitanga, I guess it was fine adjustment knobs, yeah, for focusing. Then kuna hii ya ile ya kuadjust vizuri uone hizo lenses. Then we have these knobs others for to make the bubble ikue at the center. So for us we are going to direct kuja pande ya mbele, waone vizuri. So kwanza tunaifunga na chini. We are going to close it. Tunaifunga vizuri. Aya, then director kuja sasa uonyeshe hapa the bubble. Si mnaona hapa ndani, sijui kama wanaona the bubble haiko at the center, as you can see now, my good people. Then stand yetu sasa iko juu. So tunafaa turudishe chini. Tunafaa turudishe chini kidogo. We are supposed to kuifanya ikuwe chini kidogo. Aya, over there. So for me, I use these reds or the make sure kwanza hizi ziko firm on the ground. You make sure they are firm, iko the stand iko firm. Aya, then tunakuja kuset now the bubble. So director kuja. So when this bubble is on this side, inakuonyesha you need, ikiwa hii pande, you need to work on this red. Director uonyeshe pande hii. Aya, so ikikuonyesha iko hapo, you need to, aya kama sasa uonyeshe vile bubble ina move. Aya, so tuko karibu to achieve the stability. So mnaona now ikiwa hapo, you can use now the knobs to adjust. Now the knob is at the center, as you can see, my good people. Aha, as you can see, hivyo ndo tunasetigi. So director, unaweza simama hapa mbele uonyeshe. Now we are ready to start the work. So our project today, we are going, director, come, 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 uonyeshe. Our project leo, we are going to set this easy slopes, as you can see, eh?
Pipes.
So tunataka hizi ni pipes za choo. Vile nyumba ikiflashiwa itakuwa inateremsha maji. So tunataka kuwekea level gradient iki slope, vile hii pipe itakuwa ina slope hivi. Hebu onyeshe. So director unaweza enda pale ndio uonyeshe vizuri. So as vile mnaonyeshwa. Haya, so hii pipe tunataka kuiweka level vile iko kwenye stand hivi. Na ndio to achieve hiyo, we must use our dumpy level over there. Come director.
Here is the staff. Wale wajui kusoma staff reading. So for instance, tuseme tunataka level yetu ikue 0600. So 0600 ni hapa. So ukisoma hapa ni 0610, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, hapo unafika 700, si ndio? Then hivyo ndo tunasomaga staff reading. So guys, if you are there, unataka kuiva dumpy level, you can just follow me on my page na nitakuwa nawapostia many things concerning survey, na for any survey works, hit my DM, ni follow up. We are done, eh? Trust me for your survey project. I'm out. Yes.